Mimi ndio nakuwaga mtu wa kwanza sana kumsifia Harmonize hapa. Nimemsifia sana. Lakini naweza nikasema kitu kimoja, Harmonize ameniangusha kwenye wimbo X.
Na nikasema ex wangu anaenjoy, na nikasema anapata raha.
Kwa hii ngoma ya X na regret, Harmonize hapa katuangusha. Harmonize, umetangaza juzi unataka GRAMMY tena ukasema hizi tuzo za GRAMMY za mwaka huu ni za mwisho kwako, maana yake mwakani utaenda kushiriki tuzo za GRAMMY. Tukasema Harmonize unaweza, you can bro. Yaani hakuna mtu atakuwekea kizingiti kwamba huwezi kutokana na uandishi wako. Lakini kama kweli tunataka GRAMMY kwa namna huu wimbo wa X, hatuwezi kupata GRAMMY. Quality ya muziki wa huu wimbo unaitwa X, never. Never. Tuache kujidanganya, hakuna wimbo pale, sio level yako. Yaani maisha ya 2024 tunayaanza tena 2025. The same melody. The same melody. Sound, the same sound, the same melody. Hakuna ulichobadilika bro hapo.
Konde boy call me number one.
Mimi nimekusifia sana bro. Nimekuwa mtu wa kwanza ambao natukanwa na mashabiki kwa sababu ya kusifia uandishi wako. Umetuangusha kwenye wimbo wa X. Tuzo ya GRAMMY haiji kwa bubblegum kama hizi bro. Hii ni bubblegum bro. Ni wimbo ambao hauendi popote. Labda ufanye kazi kubwa kufanyia promo, labda uwekeze kwenye promo. Mimi nakwambia ukweli. Labda kitu ambacho kitakupa GRAMMY kama utatoa album kali. Lakini kama album itakuja kwa design ya hizi nyimbo, tunajidanganya. Of course, target yako ilikuwa nzuri. Watu wengi wanalia na ma-ex, so content ambayo itaenda kusikilizwa sana, lakini melody, hit song haziongelewagi mara mbili. Hit song ni boom boom. Hii nyimbo ni ya kawaida my brother. Tunahitaji kazi kubwa sana kwenye kuboresha quality ya kimuziki. Nimesikiliza zile ngoma tatu za mapenzi za IBRAAH, ni kali kuliko wimbo wako wote, Chozi na Apite ni kali. So bro, mimi najaribu kuzungumza kitu kimoja tu Harmonize. Sisi tunakuamini wewe. Wewe ni potential, wewe ni msanii potential. Wewe ni msanii promising, yani msanii ambaye yani hata unaweza ukabadilika, hujachelewa. Anytime you can change. Mimi bora nikwambie tu mapema, ni mwezi wa pili huu. Hii ni February bro. Nakwambia mapema kabisa. Kama tutaenda na hii quality ya kimuziki ambayo umekuja nayo ya X, tusahau kwenye tuzo kubwa. Tusahau kabisa tuzo kubwa. Na mimi nakwambia ukweli bro, kwa ukubwa wako uliofikia sasa hivi, kwa prime yako hii, ubora wako ulionao, wenzako walishachukua matuzo makubwa. Bado tunakudai bro. Bado tunakudai vitu vingi, bado tunakudai international. Album bado ya Itizo hujaiachia. Naomba fanya maboresho kwenye album yako. Nenda kaangalia quality ya album ya Marioo. Kaangalia quality ya album ya Zuchu. Kaangalia quality ya album ya Darasa. Of course Harmonize unaandikwa sana, lakini unaandikwa sana kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Tunataka tukuandike zaidi kwenye nyimbo kama ulivyofanya kwenye Single Again. We need that bro. Tunakuhitaji Harmonize yule ameloa Single Again, mtaubeba away, sio ni nini? Tunamtaka yule Harmonize. Kama tutaenda na hivi, mimi nakwambia mapema kabisa, hii ni mwezi wa pili February. Nakwambia hii ni February. Hatuwezi kuingia kwenye ushindani kimataifa. Bongo tutakuingiza kwenye ushindani kwa sababu wewe tayari Bongo ni msanii mkubwa. Hatuwezi kukataa hicho. Ila kwenye ushindani kimataifa tutasikia kwenye bomba. Umeandaa album ina kolabo nyingi na kubwa. We need quality. Tunahitaji quality. Wewe ni msanii ambaye umejaliwa, ni mwandishi bora. Tunahitaji quality. Big shout out sana my brother IBRAAH. IBRAAH kafunika. Yaani mmetoa ngoma siku moja, lakini IBRAAH ndo katoa ngoma kali zaidi. Hiyo lazima nikwambie bro. Inawezekana IBRAAH asiwe na namba nyingi sana. Inawezekana hicho. Sababu wewe fan base yako ni kubwa, wewe jina lako ni kubwa. Lakini ubora wa kimuziki kwa mtu mmoja mmoja, IBRAAH ngoma zake zina prove zaidi. Ngoma zake zinazungumza zaidi. Ngoma ni kali. Ni msanii ambaye sasa hivi pia ana uwezo wa kufanya kila aina ya wimbo. Yaani IBRAAH sasa ukimweka popote na kuchapa tu. Yuko kwenye prime yake sasa hivi IBRAAH. We need that bro. Yaani tunahitaji ubora wa Harmonize. Tunahitaji. Na mimi nimependa mmeachia nyimbo siku moja. Maana yake ni kwamba tunataka tuone ubora. Ukija kwenye ubora IBRAAH akafanya vizuri zaidi. Mimi naongea ukweli. Ngoma ya IBRAAH ni kali. Harmonize tunahitaji quality bro. Mimi nakupa mfano moja. Nenda kasikize ngoma ya Mazoea ukiwa na Darasa. Pale uiandika. Pale ndo quality ambayo tunaizungumzia. Yaani ni wimbo ambao hauhitaji hata kelele.
Lakini hii ex bro, labda tu itafanya vizuri kwa sababu watu wengi wanawachukia ma ex. Mbona sisi tunakuamini? Wewe ni mwandishi bora. Wewe unaandika muziki wa kawaida hivi. Hata IBRAAH anakushinda bro. Mimi kiukweli chukua nafasi hii kumpongeza IBRAAH. Big shout out sana my brother IBRAAH. Wewe ni msanii ambao umefanya vitu vingi sana. No, sio umefanya vitu vingi, yani kwa mwaka 2024 umeprove vitu vingi sana. Na sasa hivi uko kwenye form. Kama uko kwenye form, itumie form ambayo upo. Tumia hiyo form ambayo upo. Fanya kazi. Fanya kazi. Bado una safari ndefu sana. Kwenye lebo yako maana yake ni kwamba haupewi nafasi sana. Kwa sababu kama unaweza ukaachia nyimbo na bosi wako anaachia nyimbo muda ule ule, maana yake ni kwamba hapa kila mtu atakuwa anapambana na promo ya nyimbo zake. Una safari ndefu sana my brother IBRAAH. Unataka kufika mbali, bosi wako pia anataka kufika mbali. So kuna safari kubwa sana ya kufanya, kuna kazi kubwa sana ya kufanya. Wekeza kwenye promo bro. Unataka uende mbali kimuziki, bosi wako naye pia anataka aende mbali kimuziki. So hapo kuna mkinzano, kuna ushindani mkubwa. Ushindani wa msanii, ushindani wa bosi wake. Ni ngumu sana kufanya promo ya nyimbo zote. Msanii, bosi aposti za kwake, aposti na zako, no, ngumu. So wekeza kwenye kazi zako bro. Haya maisha sasa hivi yamebadilika. Kila mtu anajipambania. Mimi sina doubt na wewe bro. 2024 umeprove vitu vingi. Ni msanii ambaye una uwezo wa kufanya kila aina ya muziki na ukafanya vizuri. Uko kwenye form. Tumia nafasi yako vizuri ya form. So jipambanie my brother IBRAAH. Wewe ni msanii ambaye bado mchanga mno. Bado unahitaji vitu vingi sana. Bado unahitaji at least hata kutoa hata hiti moja ambaye itakubeba vizuri, ambaye inahitaji ushinde hata tuzo moja kwanza ukae kwenye form. So safari yako bado ndefu. Umetoa wimbo, bosi wako kaachia. Of course kila mtu ana mashabiki zake. Lakini kazi ulionayo ni kupambana kuhusu muziki wako. Jifanyie promo mwenyewe. Harmonize anadili na vitu vyake sasa. Yeye mwenyewe ana safari ndefu sana Harmonize. Anatoa nyimbo za kawaida. Maana yake ni kwamba ana safari ndefu sana ya kurudi kwenye form. 2024 ulichezea chezea sana, ndio kitu ambacho kilipoteza form yako ya kimuziki. So you have to work hard bro. Work hard. Toa muziki wenye quality kweli. Miaka 7 mpaka 8 bado unatuletea quality ya muziki wa namna hii. Safari yako bado ndefu. Miaka 7 mpaka 8 haujaingia kwenye ushindani wa kimataifa. Safari yako ndefu. Mimi nahesabu hivi, Harmonize kwenye ushindani wa kimataifa bado. Bado. Yaani huwezi kukaa bato moja Rema Asake bado. Bado bro, Ruger. Tusitake kwenda huko. Kama kweli unaitaka GRAMMY Harmonize mwakani, hakikisha hapa Ruger hafiki, hakikisha Asake hapa hafiki, hakikisha Rema hafiki. Hakikisha Tyla, Ayra Starr, Tems hawafiki kwako kwenye ubora. Kama kweli unaitaka GRAMMY, au hao wasanii niliokutajia, hakikisha unawachapa. Kazi unayo. Kazi unayo. Sasa usitake kwenda kwenye GRAMMY wakati hapa Afrika bado una safari ndefu ya kimuziki. Wekeza bro kwenye quality. Sound ile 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 ile. Tujaribu kubadilisha even hata maproducer, hata tutoke nje. Wasanii wa Nigeria kila siku wanakuja kufanya kazi na kina Wizkid, nahisi kwa nini? Wa Nigeria, Uganda, South Africa wanamtafuta S2kizzy. Kwa nini? Wanataka sound nyingine. Kwa nini sisi hatutaki kubadilisha sound kupitia maproducer? Kama tunataka tubadilike, tubadilike pia ki mindset ya kufanya kazi na maproducer wengine. Itatubadilisha. Lakini kama tunataka tubaki hapa hapa, tuendelee kufanya kazi na watu wale wale, cycle ile ile, tunazunguka mbuyu, tunazunguka mbuyu, hatuwezi kusogea. Kazi unayo bro. Kama unataka kubeat GRAMMY, wabeat akina Asake, akina Rema, akina Tyla, akina Tems, wakanyage, wachape. Kama huwezi kuwachapa hawa, maana yake GRAMMY bado hudeserve bro. Hapa Tanzania kuna watu wanakusumbua. East Africa mpaka sasa hivi fomu yako imeshuka. Ukizungumzia muziki wa Afrika Mashariki, Harmonize fomu yako imeshuka bro. Yaani mimi leo nikisikia Harmonize kashinda tuzo ya msanii bora, mimi mwenyewe nashangaa. Kashindaje? Yaani nilisikia Harmonize yupo kwenye tuzo za Trace, msanii bora wa Afrika Mashariki na msanii bora wa Tanzania. Tuzo za Trace zinafanyika tarehe 26 hapo Zanzibar. Yupo Harmonize, yuko kwenye tuzo. Hawezi kushinda kwa sababu kashuka kifomu. Fomu yake imeshuka. Kama fomu imeshuka, anatakiwa kufanya kazi kurudisha fomu yake ya kimuziki. Hawezi kushinda tuzo Trace. Hapo tu kawekwa tu jina. Kwa hii fomu hawezi kushinda tuzo. Sasa kama tu Tanzania na Afrika Mashariki huwezi kushinda tuzo, wewe niambie GRAMMY inakuwaje? Mimi naongea nimenyoka bro.
Mimi nimenyoka kama unanichukia, it's up to you bro. Mimi najaribu kuambia ukweli kwa sababu itakusaidia. Kama Tanzania na Afrika Mashariki huwezi kushinda tuzo sasa hivi. Yaani Harmonize ashinde msanii bora Tanzania. Marioo yupo. Zuchu yupo. Mbosso yupo. How? How? Diamond yupo. How? Hawezi. Lakini 2023 Harmonize alikuwa na deserve kushinda tuzo ya msanii bora. Alifanya muziki mkubwa. 2024 fomu yake ikashuka. Sasa hivi nikisikia Harmonize kashinda tuzo, hiyo sasa kabebwa. Hana hiyo uwezo wa kushinda tuzo kutokana na aina ya muziki anayofanya Babu Gamba. Hana huo uwezo. Mimi hayo tu my brothers. Nina uhakika kabisa Harmonize ukifanyia kazi utakuja kwenye form. Fanya quality ya kimuziki ambayo itawabeat wenzio hapa. Tuanze hapa kwanza ndio tuende GRAMMY. Hiyo itatusaidia. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kabla ni mwanangu Samiri. Tukutane next time.